Analalamika kupitia kinywa cha Isaya ya kwamba ibada zenu zilizokusanya malaya, zilizokusanya michepuko ya watu. Mtu unajiita mhubiri, unajiita unahubiri neno la Mungu, unahamasisha watu wawe na michepuko.
Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Na kuambia ewe nabii kiboko ya wachawi, unayekula matoleo ya ubatili, haujatokana na neno la Bwana, umetokana na yule mwovu Ibilisi ambaye mwisho wake ni kuzimu na jehanamu ya moto. Na kuambia kwa neno la Bwana, na kuambia kwa neno la Bwana, huwezi ukayapindua maneno ya Bwana, ubaki salama. Na wote mnaosali wa kanisa muwe mnafahamu hilo sio kanisa. Hapo ni zaidi ya kwa mganga. Hilo sio kanisa, sio kanisa hata kidogo. Bwana analalamika kupitia kinywa cha Isaya ya kwamba ibada zenu zilizokusanya malaya, zilizokusanya michepuko ya watu. Mtu unajiita mhubiri, unajiita unahubiri neno la Mungu, unahamasisha watu wawe na michepuko. Na kuambia kwa neno la Bwana, umelaaniwa tangu ulipoyasema maneno hayo. Ndivyo Paulo anavyosema, yeyote atakayewahubiri ninyi habari nyingine isipokuwa hizi na alaaniwe. Umelaaniwa tangu ulivyonena maneno hayo. Umelaaniwa. Umelaaniwa brother, umelaaniwa. Umelaaniwa utake usitake. Najua uhubiri wako umekwisha kupakwa mavi kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana uhubiri wako umekwisha kupakwa mavi. Nikusomea hapo Malaki.
We vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi nasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Msilete tena matoleo ya ubatili. Na kuambia ewe nabii kiboko ya wachawi, unayekula matoleo ya ubatili, haujatokana na neno la Bwana, umetokana na yule mwovu Ibilisi ambaye mwisho wake ni kuzimu na jehanamu ya moto. Ewe wakala wa Ibilisi ambaye umeingia kinyemela ndani ya Ukristo, ukidhani Ukristo ni dini ya kujipatia manufaa na wewe kupata mali au utajiri, na kuonya kwa neno la Bwana kwamba huu uwe ndio mwisho wa kuhubiri kwako kwa kutaja jina la Kristo au kwa kutaja kwa kutumia Biblia. Maandiko anasema kila alitajae jina la Bwana na uache uovu, na uache uovu. Kila alitajae jina la Bwana, si zaidi wewe unayehubiri kwa jina la Bwana, si zaidi wewe unayejiita unakamata wachawi kwa jina la Bwana, si zaidi sana unajiita wewe ni nabii kiboko ya wachawi, unatumia Biblia hii, unatumia Biblia hii kukamata wanaitwa wachawi. Mwisho wako uwe leo kuhubiri kwa jina la Bwana. Kama unahubiri na kufundisha watu vitu vya kipepo vya kuzimu, unawachukua watu wa Mungu na kufanya kana kwamba Unawasaidia, kumbe unawafanya wawe wajehanamu mara mbili yake. Ewe mwana wa joka, ewe ajenti wa shetani, nasema kuanzia leo uwe mwisho wako kuhubiri kwa jina la Bwana. Uwe mwisho wako kuhubiri kwa jina la Bwana. Uwe mwisho, uwe mwisho, uwe mwisho, uwe mwisho. Acha kabisa kazi ya kuhubiri, nenda kalime mashambani. Kazi ya kuhubiri sio kazi ya kukusanya pesa. Kazi ya kuhubiri sio kazi ya wewe kuendeshea maisha. Sio kazi ya kuhubiri. Kazi ya kuhubiri ni kumzalia Kristo matunda, ni kumtengenezea Kristo wanafunzi, ni kumtengenezea Kristo kanisa ambalo Kristo, hilo kanisa likiisha kupita katika dhiki na misukosuko mbalimbali, uko wakati ambao itasikika sauti ya parapanda, Kristo atakuja kulinyakua hilo kanisa. Likiisha kuwa limepita katika namna mbalimbali. Ndio kazi ya mhubiri. Kazi ya mhubiri ni kuonya, kukemea kila mahali penye uovu na penye dhambi. Sasa nichambue ushetani wako, ushetani wako unayejiita kiboko ya wachawi, ushetani wako. Kwanza nianze jambo la kwanza kabisa. Timotheo, wewe umesema kwamba wewe huhubiri watu waache kuvaa kimalaya, mambo ya mavazi, lakini hilo halijanikera sana, halijanikera sana kuambia watu waache michepuko, wakati hapa kanisani wengi mna michepuko na hela zenyewe mnazoleta za sadaka ni za michepuko. Kwanza nikwambie kwamba kila alitajaye jina la Bwana lazima uache uovu. Kama tu hao ambao wewe unawalea hawajawa tayari kuacha uovu, ujue wote hao ni wana wa Ibilisi. Wewe na hao wote ni wa kuzimu. Sasa mimi lengo langu sio tu niambie nyie ni wana wa Ibilisi, lengo langu nikwambie wewe, nikwambie wewe, nikwambie wewe, acha kabisa kazi ya ushetani unaita kuhubiri. Na niwaambie watu wote mnaenda kusali kwa huyo, mimi siwaambii semeneni katika ziwa la moto, acheni kusali kwa ajenti wa shetani huyo, akanishtaki popote. Lakini kwa maandiko ya Biblia hii, huyo ni ajenti wa shetani. Maandiko ya Biblia hii, huyo ni ajenti wa shetani kabisa kabisa. Niko tayari kushtakiwa mahakama yoyote kwa ajili ya kuyasimamia maandiko haya, ambayo kama wewe na hayo unayohubiri unaita neno la Mungu, halijawahi kuwa neno la Mungu hata siku moja. Narudia tena, wewe ni ajenti wa shetani na umetumwa kutoka kuzimu uje uhubiri hayo. Andiko la kwanza, Timotheo wa pili 2 mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Na tena kila alitajae jina la Bwana, sio hiari, na auache uovu, lazima auache uovu. Wewe ukasema wewe hauhubiri watu kuacha uzinzi, wewe hauhubiri watu kuacha dhambi. Eneo jingine umesema habari za Yesu anakuja kesho, mimi hazinihusu. Manake wewe unakataa au unapingana na maandiko ambayo Kristo alisema kwamba atakuja. Ndio maana anasema kwamba siku za mwisho watatokea watu wenye kejeli watakaosema tangu alisema atakuja imepita miaka 2000, yuko wapi huyo Yesu? Ndio mithili ya wewe unajiita kiboko ya wachawi. Na kuonya kwa jina la Bwana kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, na kuonya kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Acha kabisa kazi ya kuhubiri, nenda kalime. Unahitaji sadaka za malaya, nenda kalime, kwa sababu wewe ni agent wa shetani kabisa. Mungu anasema anachukizwa na sadaka za waovu, anachukizwa. Nisome katika Isaya 1, sadaka za waovu ni chukizo kwa Bwana. Katika Mithali hapa kuna andiko, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo, lakini sadaka ya mtu mbaya kwa wewe ambaye unakuwa ni mchumia tumbo, kwako wewe ni furaha, kwako wewe ndo unazihitaji hizo. Mimi Mimi acha kabisa mimi nianze kuhubiri watu waache michepuko. Sasa mimi wakati hela zenyewe mnapewa na michepuko, mimi nakwambia umelaaniwa kwa jina la Bwana kwa kula sadaka za watu wabaya. Umelaaniwa, asema Bwana wa majeshi. Umelaaniwa kwa mahakama yote utakayonishtaki. Umelaaniwa, umelaaniwa asubuhi, umelaaniwa mchana, umelaaniwa jioni, umelaaniwa usiku kwa kula sadaka za wazinzi na bila kuwaonya na kuwakanya waache uzinzi wao. Umelaaniwa kwa neno la Bwana. Umelaaniwa, asema Bwana wa majeshi. Umelaaniwa. Hakuna cha nabii kiboko ya chawi wala cha nini, na unawaongoza watu kuwapeleka kuzimu, kwa sababu hicho unachokifanya ni uchawi, nao wewe kugeuza maandiko ya Biblia na kuwagiribu watu kusema mimi sina haja kuhubiri watu waache michepuko. Mimi endelee tu na michepuko, ila mimi nachotaka wewe leta hizo sadaka, mimi nizile nizipige na mambo mengi ya kufanya. Huo nao ni uchawi. Huo nao, hiyo nayo ni aina ya uchawi. Hiyo nayo ni aina ya uchawi. Kiboko ya kiboko, wachawi gani tena kama wewe mwenyewe tu unashindwa kusimama kwenye misingi ya neno la Mungu kwa lengo na kwa makusudio ya kupata watu wengi, unalipindua neno la Bwana, unafanyika ajenti wa shetani mzima mzima. Na kuambia kwa neno la Bwana, na kuambia kwa neno la Bwana, huwezi ukayapindua maneno ya Bwana ubaki salama. Na wote mnaosali wa kanisa muwe mnafahamu hilo sio kanisa. Hapo ni zaidi ya kwa mganga. Hilo sio kanisa, sio kanisa hata kidogo. Mahali ambapo unaenda unahamasishwa kuwa mzinzi, kuwa muovu, kuvaa kimalaya, kuwa na dhuluma, hapo sio kanisani. Hilo sio kanisa, asema Bwana wa majeshi. Some hapa katika Isaya, kitabu cha nabii Isaya 4. Sema mimi mambo ya kukemea dhambi mi sio. Unajiita nabii. Nabii gani? Walikuwa manabii na Isaya. Sikia Isaya 1:4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Hasa sikia, ni Luka mstari nene mstari wa 10. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni sikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, msilete tena matoleo ya ubatili. Na kuambia ewe nabii kiboko ya wachawi, unayekula matoleo ya ubatili, haujatokana na neno la Bwana, umetokana na yule mwovu Ibilisi ambaye mwisho wake ni kuzimu na jehanamu ya moto. Na wote unaohubiria, alimadamu watafata maneno hayo ya kuendelea na michepuko, huku wakipingana na maneno ya Bwana, wakaleta sadaka, sadaka zenu za ubatili, sehemu yenu ni katika ziwa la moto. Asemaje hapa? Asemaje hapa? 13. Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa. Nafsi yangu yachukia mambo hayo, yanilemea, nimechoka kuyachukua.
Bwana analalamika kupitia kinywa cha Isaya ya kwamba ibada zenu zilizokusanya malaya, zilizokusanya michepuko ya watu. Mtu unajiita mhubiri, unajiita unahubiri neno la Mungu, unahamasisha watu wawe na michepuko. Na kuambia kwa neno la Bwana, umelaaniwa tangu ulipoyasema maneno hayo. Ndivyo Paulo anavyosema, yeyote atakayewahubiri ninyi habari nyingine isipokuwa hizi na alaaniwe. Umelaaniwa tangu ulivyonena maneno hayo. Umelaaniwa. Umelaaniwa brother, umelaaniwa. Umelaaniwa utake usitake. Najua uhubiri wako umekwisha kupakwa mavi kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana uhubiri wako umekwisha kupakwa mavi. Nikusomea hapo Malaki. Unataka sadaka ambazo Bwana anasema nitapaka mavi nyuso zenu. Unataka sadaka za ovu, umepakwa mavi wewe na washirika wako. Umepakwa mavi. Sikia nikwambie hapa, sikia nikwambie. Hapa. Msala ngapi hapa nikusomee katika Malaki. Malaki, nikusomee hapa. Nikusomee hapa katika Malaki 2 mstari 3. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka mavi nyuso zenu. Mavi nyuso zenu. Naam, mavi ya sadaka zenu. Mavi ya sadaka zenu mnazoleta mkiwa mmetenda maovu. Huyu ndo Mungu anaongea. Wewe unajiita nabii kiboko ya wachawi, unapokea sadaka za waovu. Nabii kiboko ya wachawi, Bwana atazipaka mavi sadaka zako na za Mungu yeyote unayemtumikia, pepo wa kuzimu. Mungu pepo tu, hakuna Mungu yeyote unaweza kumtumikia wewe. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, na mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Huyu ndo Mungu. Wewe unasema masuala ya kuhubiri dhambi, si Yesu anakuja kesho, si kilikwenda kirudi. Wewe kachague nchi nyingine ya kuchezea. Tanzania imejaa mabalozi, walinzi, na kuambia tutakupasua vipande vipande, vipande vipande. Tutakupasua vibaya sana. Tutakupasua vibaya sana. Vibaya sana. Na wewe unafahamu, wewe nayo mahubiri yako, wewe nayo mahubiri yako, wewe nayo mahubiri yako, wewe na hayo mahubiri yako, mwisho wako uwe leo, mwisho wako na ako kanisa kako katasambaratika tu, katasambaratika kwa neno la Bwana majeshi.